Owiti kwa lugha ya ishara. Tunaanza na tanzia ambapo polisi mjini Nakuru wanachunguza kisa ambapo mwanamume ambaye ametambuliwa kuwa daktari amewaua kwa kuwadunga wanawe wawili sindano ya sumu na kisa kujaribu ama na kisha kujaribu kujitoa uhai. Watoto waliouawa ni wa umri wa miaka 3 na 5. Miili yao ilipatikana chumbani katika eneo la Milimani mjini Nakuru. Siraj Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Ni tukio la kugutusha katika mtaa wa Milimani mjini Nakuru. Mwanaume aliyetajwa kuwa daktari alipatikana akiwa hali mahututi yamkini baada ya kujaribu kujiua. Mwanaume huyo anakiri kuwaua kwa kuwadunga sindano ya sumu watoto wake wawili. Maafisa wa polisi walilazimika kuvunja mlango wa nyumba hii ili kuingia ndani baada ya majirani kujaribu kuwasiliana na mshukiwa bila mafanikio.
Been able to identify any wounds, that physically there are no wounds on the said bodies,
Walipoingia wakapata miili ya watoto hao wawili chumbani. Haijabainika ni kwa nini mwanaume huyo aliamua kufanya kitendo hicho, japo inadaiwa kuwa kumekuwa na mzozo wa kifamilia nyumbani kwake. Polisi walipata vifaa kama vile sindano zilizotumika katika chumba cha daktari huyo ambaye anamiliki hospitali moja katika eneo hilo.
confirming whether the drugs that may have caused the death could have been injected or orally taken. That is why we want to compare the samples with whatever we had collected at the scene. At that point, we'll be able to get the opinion of the government chemist officers, then we can be able to know the cause of the death.
Daktari huyo alikimbizwa katika hospitali ya Nakuru Level 5 ambapo alikiri Jumapili asubuhi kuwadunga wanawe sindano ya sumu. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.
Namna sasa tugeukie taarifa.